Huenda sura ya mwanadada huu ni ngeni kwako, lakini kwangu sio ngeni. Why nasema sio ngeni? Kwa sababu nimemuona kupitia video ya nyimbo ambayo inafanya sasa hivi hapa Marekani ya msanii Bin Justin amemshirikisha Nyagoman wa kule kambini Nyarugusu, na nyimbo hii inaitwa Mwenemboka. Dada, mimi nimekufahamu kupitia hiyo nyimbo, sijui ambao hawakufahamu wangependa wakufahamu majina yako.
And my name is Lucy Ibrahim. Au Luccie baby.
Umefanya vizuri kwenye nyimbo ya Mwenemboka. Je, hii ndo video yako ya kwanza wewe kuonekana kama dancer?
Hapana, of course not. Na kila video ya Ben Justin nimo.
Ulianza hii kazi yako ya udancers mwaka gani?
Mi tu kufika Marekani yani.
Ambapo ulifika Marekani mwaka gani?
2016 ilikuwa kama miaka 8.
Kiukweli sio rahisi kujitolea kwa umri wako kuwa kama dancers ambapo unaangaliwa na mamilioni ya watu au ya maelfu ya wapi ya watu. Ni changamoto zipi ambazo familia yako imejikuta inakupa challenge katika hii kazi yako?
Hakuna changamoto yoyote yani, there's no problems yani.
Ukiachana kufanya kazi na B Johnson, ni msanii yupi ambaye umefanya naye kazi
Gaspar babe, hey, Gaspar's boy.
kupitia hii EP aiza katika nyimbo zake ambazo zilipita?
Sio ti like kurecord, yani kudance, cause ni perform na Gaspar leo.
Kuna madancers wapi hapa Marekani ambao wamekuinspire? Hakuna. Tanzania?
Madansa wa Tanzania ya Machino Kid, yani wana man gang.
Je, ukiachana na je, kudensi ni kipaji chako au ni kitu ambacho unakipenda?
Ni kipaji tena ni kitu kina ambacho nakipenda sana tu yani, siwezi kuishi bila kudance.
Kwa sababu hapo kuna ka Kiingereza fulani uliongea. Je, wewe unasoma sasa hivi?
Yeah, niko senior high school.
Ambao senior ndo darasa la ngapi hilo?
La mwisho yani 12th grade.
12 grade. Ina maana unatamaliza.
Ya Mei mwezi wa 5 tunamaliza na natoka nachomoka.
Hizi kazi ambazo unazifanya za kudensa kama hivi huko weekend unakuja hapa kutokea Georgia, unatofautisha aje kazi yako ya udensi na masomo?
Mimi nakuwa na dance after school na weekends. Hii wiki nzima tulikuwa na shule, that's why nilikuja huku siku ya 4. Yeah, yani dancing haikuwa kinaingilia vyangu vya masomo kwa sababu sometimes hata shule napo tunacheza like kuna kama show tuna dance.
Watu wa kwanza kusapoti mtu kwenye kitu ambacho anakifanya mara nyingi wanasemekana ni familia. Je, familia yako inakusapoti katika hiki kitu ambacho unakifanya?
Yeah, of course, dadangu ule mwako kule.
Dada yako jina lake nani?
Salima, ila sijui kama atakubali kuja huku.
Okay, yeye ana kipaji kipi?
Ah, yeah, sijui mimi mwenyewe.
Tuseme ndo mtu amekushawishi kuendelea kufanya hiki kazi na kukuwa na confidence ya kuendelea kufanya hii kazi.
Hapana, mimi mwenyewe najishawishi mimi mwenyewe, yani I'm my own sijui kama nisemeje yani.
Ni mafanikio gani ambazo umehisi umeyapata kupitia wewe kushiriki katika nyimbo aidha kwenye kazi yako ya kucheza au kudensa?
Popularity, yani kujulikana sana cause yani kila fasi nikienda kila mtu ananijua tu yani.
Anakufahamu kama nani?
Luccie baby.
Ina maana wewe ni Mwenemboka kwa dancers wa kike?
Yeah.
Mwenemboka.
Yeah, whatever that means.
Nyimbo ipi ni kubwa sasa hivi hapa Marekani?
Sijui ila to me, I mean kwenu nyie ni Bene Mboka.
Kwa sababu uko ndani.
Yeah, of course. Kwa mimi ndo nipendesha ile video. Kama mimi singekuwa yeye video ingetama, yani ingekuwa yeah.
Kwa watu ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia TV yangu ya Amisi Hassani TV, una kipi cha kuambia kwa maana ya mashabiki zako?
Unaweza karudia hiyo swali, sorry nilikuwa.
Kwa watu ambao sasa hivi wanakuangalia kupitia TV yangu ya Amisi Hassani TV, ambao baadhi yao ni mashabiki zako, unaweza ukawaambia nini?
Nawapenda sana, endeleeni kunisupport. God bless you kwa sababu bila nyinyi sitoboi, bila nyinyi siwezi, bila nyinyi Without your support, like, I'm nothing. So continue loving me, continue supporting me. Yani nawapenda sana. I love you, I love you.
Asante sana kwa muda wako. Huyo ni dancer kutoka Atlanta, Georgia, alishiriki kwenye nyimbo ya Mwenemboka ya B Justin pamoja na Nyago Man. Subscribe, share, like na kucomment. Thank you.